Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyeweza kutukusanyisha hapa katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, na shukurani hizo zimfikie huyo rasuli aliyofanya juhudi kubwa yeye na masahaba zake katika kuipigania hii dini ya Mwenyezi Mungu mpaka inatufikia sisi Wandengereko. Bwana, mimi kwanza sikuja kusema pembe, nisikilize bwana, sikuja hapa mimi kusema Maalim Msinga. Mimi nilikuja na nilitiania hiyo kuwa niwe leo idha shawishi au khadimu kuwaandalia mabwana, nilitiania toka nyumbani. Hii nilitilia nia, lakini niseme kitu ambacho kimenitokea. Mimi napendaga kujitolea mfano mwenyewe. Kuna maneno yanasema yamshi lfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu watarahu mankutan walaisa bimudhnibi wayara aladawata la yura asbabaha. Maneno mbele akaenda mpaka mbwa. Mbwa tabia yake nisende sana, lete pesa na kaa mbali na unapajua Mloganzila, lete 10,000 mswalie Mtume Muhammad. Na inshallah. Yamshi lfaqiru sheikh wa kullu shay'in fukara huwa akitembea bwana mashehe hapo atasema maneno, alafu ndo mwisho kule hatal kila mpaka mbwa. Mbwa tabia yake akimwona mtu mwenye magumu anabwaga, anajua huyu ana magumu, swalia Mtume. Lakini akimwona mtu kidogo ana nuru, kitita kipo, anakuja alafu huwa anatingisha ule mkia, anajua hapa mimi ninashiba. Umeelewa vizuri? Magumu sio mazuri ndugu zanguni, magumu sio. Nimalize. Mimi ninapoishi si kwangu, natoa mfano shekhe yani ambao umenitokea mwenyewe. Napoishi mimi Shekhe Athumani si kwangu, nimepanga banda la vyumba viwili. Saa 10 saa hizi kuna mbu, usifanye masiara. Nyumba nayoishi mimi Shekhe Hija Pembe anapafahamu, anakuja kila kukicha. Walipokuja wenyewe sasa wakasema, shekhe, tunataka kuuza. Mimi nina tabia moja, kwa wiki kweli kabisa mimi nalala mara mbili, siku zingine hakuna kulala.
La ilaha illallah.
Na nina uradi wa kul huwallahu 4444 mpaka hivi sasa, ndo neno langu. Sasa walipokuja kusema shekhe, nyumba tunauza milioni 30 na tajiri kashatokea, kwa hiyo bwana tafuta pahala uhame. Nikamwambia haina tabu. Mimi nikaingia ndani nikamwambia Mungu, sasa misafu hii mimi nahamia wapi? Singa upo vizuri shekhe? Sasa mimi Mwenyezi Mungu kaanza kunipa gari kabla ya nyumba. Swali Mtume. Huyu Shekhe Abdurrahmani shahidi. Nikapiga simu pahala, nikaambia shekhe, hii gari mimi nauza. Nikaiuza ile gari mahali Mpembe milioni 14. Shekhe Yakubu upo eh? Nikawaambia jamani, pesa yenu hii hapa, chukueni. Bado milioni 10, maana alinipunguzia Sheikh Pembe anataka milioni 25. Nikarudi ndani nikamwambia Mungu, milioni 10, mimi mwalimu wa madrasa alifataha alamshada fataha la Allah, sina pa kuipata. Wallahi nipo katika hadhara ya Mtume, maneno yako wabillahi, niko hapa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ilipigwa simu tu, shekhe bana, vipi una kipando? Nikamwambia sina. Hivi ulikuwa una pa kulala? Nikamwambia sina. Shekhe Abdurrahmani, Ile milioni 10 kalipa mtu jana. Mswalie Mtume. Nini maana yake shekhe anavyosema ufakiri asili yake? Mimi nawaambia watu umasikini asili yake uvivu na usingizi. Sikasikiliza vizuri. Ni kweli kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tena niwaambia nipeni miezi 4. Hivi shehe imefika mwezi? Haijafika. Bwana alikuja siku ninatoa pesa na siku nalipa ile akaunti, kama bwana akaunti hapa juzi mtu kutoka mbele huko Canada, shekhe, basi ngoja nilifanye mie, kafanya yeye. Na hapa ndo nilikuwa na chati nao, shekhe, tumeona ile akaunti. Sasa la ajabu, nikaambia mimi shekhe, gari sasa sina ile, nimefanya hivi. Akasema basi hamna tabu, kuna gari mimi nakutilia kwenye maji, ngoja nikuoneshe ili upate ushahidi. Tumswalie Mtume Muhammad. Sikae kae tu Shekhe Yakubu, kaa kaa hivi hivi ili uone tuwe tunazidisha lile neno la kukesha sana. Inshallah. Hii hapa. Hii chukua itizame, ndio inatoka nje iko kwenye maji ya shekhe hiyo. Unachoshangaa wewe ni? Si umeona hiyo simu kutoka Canada? Na ndio hiyo kalipa milioni 10, na ndio hiyo anaagiza gari, na jana akasema kila mwezi nitakuwa nakupa 300,000 ya kula, wewe nenda katika kwa Mtume Muhammad. Mimi sifanyi kazi katika kampuni yoyote, kazi yangu alifataha alam shadda fatahala ala kwisha. Ila nilimwambia Mungu, mimi kazi yangu kukutaja tu, kwa kuwa nafanya yako na wewe fanya yangu. Swalie Mtume Muhammad. Zamani namaliza, zamani nilikuwa nina uradi wa kusoma Suratul Mulk kila Alhamisi 100 kasoro moja. Nisiende sana ndugu zanguni, tumekutana katika hadhara, lakini umaskini mbaya na unatia haya. Ukitaka kujua umaskini mbaya na unatia haya, mimi nikitoka hapa lazima nidoe lift ya gari ya pembe. Umeelewa vizuri Sheikh Yakubu? Na Mungu kakataza hii tabia ya watu kutembea tembea chini, usio utaratibu. Mswalie Mtume. Singa upo, una gari una? Wewe mwanachuoni mkubwa vipi mpaka leo hata baskeli una? Yaani mimi nasemaga kweli, mimi sina kona, mtu akitupa jini na atupe tu. Hii tabia ya kushangilia sana mambo ya Aucho mpaka leo nafasi yake haijafiti, ndio maana tunadhalilika sisi. Mswalie Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie ila shughuli iwe yenye kudumu. Sheikh Abdurrahmani Allah ampe mipesa, shughuli hii itafutiwe pahala iwe inafanyika, na sisi iwe sababu ya kufutiwa madhambi yetu, na Allah atujalie atupe magari na majumba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.